Mama, naona roho ya Uislamu. Wewe ni Mkristo? Kabla hamna Muislamu yuko connected na wewe? Babako mzazi ni Muislamu, alikuwaga Muislamu, alikuwa lakini akabadilisha. Nimeona madhabahu ya hiyo dini ambayo bado inafanya kazi maishani mwenu, kwenye ukoo wenu. Nani? Mama yako naye alikuwa, sasa kumbe umenielewa. Na mama naye alikuwa Muislamu, kwa sababu nimeona nguvu kwa mama na baba walikuwa Waislamu. Nimeona nguvu ya Uislamu bado ina nguvu, yani kuna roho bado iko around kwenye ukoo wenu, na hii roho imefunga vitu vingi maishani mwenu kiasi kwamba hata watoto wenu hawa kwanza ndoa zimecheleweshwa. Kuna roho ya mauti, watu wamekufa wengi. Umenielewa? Ajali ajali za ajabu, adui, na kuna roho ya magonjwa nyingine nimeona. Alafu nimeona adui ambaye anajaribu sana kufanya watu wasiwe na amani. Sasa hapo unamtumainia Mungu, lakini unaishi kama kwenye box, kama umetengwa, kama uko peke yako. Yaani kwamba hata sasa hivi kusema msaada unakuwa mgumu kufikia, kwa sababu ni kama umebaki peke yako. Na hii ni roho ambayo imekuzingira. Naona wingu la giza limekuzingira, lakini Mungu wingu la giza limekuzingira, ndo linavyokuachia hilo wingu, ndo linavyoondoka sasa hivi, ndo linavyoondoka hilo, ndo linavyoondoka hivyo, ndo linavyoachia hilo wingu la giza linaondoka. Parabadia gadosh, ndo linavyoachia hiyo roho, ndo inavyoondoka. Kila madhabahu ninaivunja sasa hii kwa jina la Yesu. Ninavunja madhabahu zote za kishirikina katika jina la Yesu. Ninamwagiza malaika wa Mungu Lamuel, vunja kila madhabahu inayomtesa huyu mwanamke na familia na ukoo kwa ujumla sasa hii. Alafu mweke huyu mwanamke huru. Niondolee kila mzimu ndani yake sasa hivi. Kata vichwa wote ambao wamemtesa mwanamke huyu miaka mingi. Madhabahu ivunjike katika jina la Yesu. By the power of the Holy Ghost. Ninakamata kila roho iliyoshika maisha yako miaka mingi. Hiyo madhabahu ninaikamata. Malaika wa Mungu Lamuel, nikamatie kila mzimu, kila mchawi kwenye maisha ya huyu mwanamke sasa hivi. Nini? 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 Nataka nikusikie. Nataka nikusikie. Relax, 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 relax. Nataka nikusikie. Nataka nikusikie. Nataka nikusikie. Umekuja nyumbani mwangu. Upo nyumbani mwangu. Upo nyumbani mwangu, mshike tu hivi, mkumbatie hivi. Hivyo. Upo nyumbani mwangu, umekuja kwangu. Kwa nini umekuja mahali hapa? Kwa nini umekuja mahali hapa? Ha? Umechoka? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mwenyewe anajua.
Nimekuuliza mimi, wewe ni nani?
Mwenyewe anajua.
Mtu mmoja asema Lamuel. Kwa hiyo, hebu niambie mambo uliyomfanyia huyu mwanamke. Mambo uliyomfanyia huyu mwanamke ni yapi?
Wewe una maswali mengi. Huyu
Nini? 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 Shida nini?
hataki afanye biashara.
Hautaki afanye biashara?
Watoto wake wanasumbua sana.
Watoto wake wanasumbua sana. Mnawasumbua.
Amekosea masharti.
Amekosea?
Masharti.
Masharti gani ambayo amekosea? Naomba uongee.
Livael. Nataka let me show you guys something. Naomba mwachie. Livael. Naomba Tamael amshike kwanza. Sitaki movement, Tamael. Sitaki movement. Nataka atulie hapo. Alafu Livael, ninavyoenda kuhesabu ndo unavyoenda kupiga mjeredi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unapiga kama mtoto mdogo. Nimekwambia piga mjeredi. I want you to whip these demons, strong ones. Simsikia akilia huyu. Mnamsikia akilia? Mwambie Livael, piga mjeledi.
Piga mjeledi.
Aha, aha. Livael, piga mjeledi mwingine. Aha, aha. Aha. Tamael, nimekuambia umshike, sio umweke chini, muinue. Nataka inuke, msimamishe juu. Juu. Nisimamishie juu. You know kwa nini this demon amekaa chini? Sio kwamba yani malaika mwenyewe anamvuta hivi. The demon anataka kuondoka. Yaani ukiona amepiga magoti ndo anataka kupitia kwenye ardhi. But malaika amemshika anamwambia haiwezekani. So nimeona wana simama staki, simama staki, simama staki, simama niache niondoke, simama niache niondoke. So ngoja nimwambie ndugu yangu mwingine, kakaangu Lamuel. Lamuel, mweke huru huyu mwanamke, nivunjie kila madhabahu ambayo imesimama kwenye maisha ya huyu mwanamke, alafu kata kichwa cha kila pepo saa hii na dakika hii katika jina la Yesu.
Usitukate.
Sitaki aishi hata mmoja katika jina la Yesu. Make sure this woman na watoto wake wako huru right now. Kata vichwa vyao wote. Unayoona hii ni manifestation ya spirits tofauti tofauti. Hizi ni roho tofauti zina manifest. Wachawi, mizimu, everyone is manifesting now. Anavutwa mmoja mmoja, anakatwa kichwa, anavutwa mwingine anakata kichwa, anavutwa mwingine anakata kichwa. Mwingine anakata. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa upanga wa malaika.
Kwa upanga wa malaika.
Hakuna mchawi ataishi.
Hakuna mchawi ataishi Maishani mwangu.
maishani mwangu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatamka freedom ya huyu mwanamke. Weka mic. Atuambia nini? Mbona unahangaika? Unalia nini? Hujaguswa. Unalia nini? Unalia nini? Nini?
Tumechoka.
Mmechoka na nini?
Tunafuatilia kila siku. Lakini asikie anaondoka tu, anaondoka, hataki kwenye mwelekeo, anaondoka, akimbia kwa Yesu tu. Sasa tunapambana naye.
Wewe ni nani?
Toka kwake.
Wewe ni nani?
Sisi.
Wewe.
Maimuna.
Ah. Mwinue mtu mmoja, niinulie mara moja. Niinulie mara moja. Niinulie nifanye kitu kimoja kizuri sana. Nigeuzie huko. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Ya?
Yes.
Mimi sitopaza sauti yangu kufukuza Maimuna. Ni dhihaka mbele za Mungu ninayemtumikia. Malaika wangu Lamuel akakate kichwa cha kila jini ndani ya mwili wa mwanamke huyu sasa hivi. Na kuamuru ufe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nachukua pumzi yako. Na kuamuru ufe katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Huyu mwingine, wewe nani?
Bwana mume wake
Hataki mume aje. Huyu mwingine. Kwa mpo wangapi ndani ya mwili huu? Mpo wangapi? Huyu mama alikuwa na majini na mizimu na wachawi. So hiyo ngome, nachukua pumzi yako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ninakuamuru ufe katika jina la Yesu. Na mume wake aje juu ya maishani mwake katika jina la Yesu.
Hatutaki.
Kwa jina la Yesu.
Aondoke.
In the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Katika jina la Yesu. Complete freedom in Jesus' mighty name. Uhuru, uhuru tele katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Now, mtu mmoja atapata shida. Prophet, angels walishindwa? Hapana. Angels niliwaambia waharibu madhabahu ya kichawi. Ya? Wakafanya kazi yao, sio ya majini. Kwa hiyo kulikuwa kuna madhabahu ya wachawi na madhabahu za majini za baharini. Amen. Amen. Mshangilie Mungu kwa ajili ya ukombozi wake.